السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, tukiwa kwenye siku ya 13 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa 9 kwa takwimu ya Hijri mwaka 1444, sawa na tarehe 4 maarufu mwezi wa 4 mwaka tulionao 2023, tukiwa katika silsila ya tafsiri ya pale tulipokoma Haqiqatul Amr. Leo ilikuwa ni muhadhara wa ndugu yangu Sheikh Yusuf Abde, lakini matokeo yaliyotokea ya rafiki yake aliyepata accident na mmoja akaumia sana, ikawa hana budi awe ni mmoja kati ya wenye kushughulika hili tokeo. Na hivi karibu kizungumza na yeye bado wako katika hali ya kwenda mbio. Kwa hivyo ni haki tuishike hii siku na mambo yaende kana kawaida, tukiwatakia usahali kwa yote, na sote Waislamu Mwenyezi Mungu atulinde kwa maafa yote. Kwenye sura ambayo tumeitafsiri na tukaihatimisha mwisho, ambao ni Suratu Zalzala, kifungu cha leo ambacho nitakizungumza kinachohusiana na sura ni kitu kinachoitwa mizani, kwa sababu kwenye sura pana taarifa tuliyoipata ya uzito wa amali ya mtu na wepesi wa amali ya mtu, na mtu kwenda kulipwa kwenye uzito wa amali yake ama wepesi wa amali yake, ikiwa ni akheri ama ikiwa ni ashari. Sasa malipo yatakuja baada ya kipimo. Sasa tuzungumze kipimo kilivyozungumzwa na wanavyoni wetu wa sharia walivyotuwekea wazi hivi vipimo. Waislamu watukufu, kuna kipimo ama vipimo katika dunia yetu hii ya kupima vitu. Hivyo vipimo ni mizani. Kuna na vipimo kisharia vya kupima mambo, kipimo iko pia. Kuna na kipimo cha mizani ambacho ni cha kesho yaumul qiyama. Mizani hiyo itapima nini na nini na nini na nini, ili mwenye kupimiwa apache kulipwa kwa usawa na uadilifu. Hapa duniani tuna vipimo. Wanavyoni wetu wasema mizani ni nini? Wakasema almizanu Ma tuzanu bihi al-umuru wa tuqaddaru bihi al-ashya'u khiffatan wa thiqla. Mizani ni ile inaopimiwa vitu. Ma tuzanu bihi al-umur ni ile inaopimiwa mambo. Wa tuqaddaru bihi al-ashya, na kukadiriwa, kwa maana hivyo hivyo kupimiwa vitu. Khiffatan wa thiqla, kwa wepesi na kwa uzito. Sasa hapa duniani pia pana vipimo vya kupima vitu, kutaka kujua uzito na kutaka kujua wepesi, ambavyo vipimo vyetu duniani ni vile vilivyohimizwa sana usawa na uadilifu, na ukipima upime kisawa, mpaka tukarekodiwa visa katika Qurani ya watu ambao waliangamizwa na Mwenyezi Mungu, na sababu ilikuwa ni kupunguza punguza vipimo, kama ambavyo ni maarufu katika Qurani yetu tukufu. Ukienda katika Suratul Mutaffifin utakuta vatajwa vipimo hivyo vya kupimiana pimiana vitu. Wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Utaiona aya hii ya mwanzo katika Suratul Mutaffifin yaweka wazi vipimo vya keil na vipimo vya mizani katika kupimiana kwetu vitu. Tukakariri na huendelea kukariri, na kila ukija munasaba wa hili aya hii hatuisahau, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kahimiza sana usawa kwenye mizani na kwenye vipimo, na kuwa hili la mizani latakaliwe na utaratibu wa hali ya juu mtu wakati anapofanya vipimo vya kumpimia mwenzake, na wengi huanguka hapo. Tukasema Mwenyezi Mungu kwenye umuhimu wa mizani kwetu hapa duniani katika kupimiana alilikariri hili mara nne katika aya moja, na jambo likikaririwa laonyesha umuhimu wa hilo jambo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukariri mizani mara nne kwenye aya moja tu ni dalili ya kwamba mtu atakawe msawa kweli kweli katika vipimo vyake. Hiki ni kipimo tunachokitazama katika dunia yetu hii. Yaqulu Allahu Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wassamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, na mbingu Mwenyezi Mungu kaiinua na akaweka mizani. Mizani ni kipimo. Moja, alla tatghaw fil mizan, ili usikeuke mpaka mizani. Mbili, wa aqimul wazna bil qisti, na musimamishe mizani kipimo kwa usawa. Tatu, wala tukhsirul mizan, wala musipunguze punguze mizani. Mara nne ikatajwa kwenye aya moja, dalili ya kukaririwa huku kwenye umuhimu wa jambo hili la usawa katika mtu kupima au katika kupimiana. Tayib, pana na mizani ambayo ni mizani ya kipimo cha sheria, na yote ukipeleleza na ukifikiria utakuta yashuka pahala pamoja kwamba kwa mtu atakawe sawa sana kwenye vipimo vyote vilivyokubalika kwamba vipimo. Pana mizanu shar'i. Mizanu shar'i tunaweza kusema tukiitia kwenye mizani ya sharia, tunaweza kusema kipimo cha sharia. Tukiingia kwenye kipimo cha sharia hatutotoka kwenye msingi katika msingi wa kuthibitisha la sharia, kwa sababu ukienda kwa masdaru tashrii alqiyasu utakuta vipimo mpaka kupatikane vipimo na makisio ili kupate kuzuka hukumu ya kisheria. Alqiyasu hata katika istilahi yake wasema alqiyasu, angalia, ma yuzanu bihi al-umur wa yuqayasu alayha. Hebu angalia hapa waliposema alqiyasu kwenye kuieleza kwake na almizanu kwenye kuieleza kwako, hazikuachana.
Angalia aliposema almizanu, tumesema almizanu ma tuzanu bihi al-umuru wa tuqaddaru alayhi khiffatan wa thiqla. Alqiyas ma yuqayasu bihi al-umur, ma yuzanu bihi al-umur wa yuqayasu alayhi. Yote ziko katika masala ya vipimo. Hiko ni kipimo katika sharia. Nafikiri tuligusa katika mihadhara iliyopita kuthibitisha jambo kwa kiasi, tukaeleza jambo ikiwa lina nasi ambalo halina nasi tufanyeje, mpaka lisilokuwa na nasi lipate nasi akuthibitishwa usawa ama kutokuwa sawa, haramu ama kutokuwa haramu. Tuliyazungumza kivizuri sana. Sasa kuna na mizani ambao ni ya kesho yaumul qiyama, ambao Mwenyezi Mungu ameleta wasfu wake katika Qur'ani. Haya ndiyo nitakayokueleza leo katika muhadhara wetu wa sita unaolenga Suratu Zalzala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 8 mpaka aya ya 9 asema katika Suratul A'raf, walwaznu yawmaidhinil haqq, mizani siku hiyo ni ya haki, kwa maana ni ya kweli. Ni ya kweli vipi? Kwanza ni ya kweli iko, mkweli iko. Ni ya kweli mizani, mizani ya kupima ni kweli, mizani ya kupima ya uhakika kuwa ni mizani. Hapo tukisema Mwenyezi Mungu kusema mizani siku hiyo ni ya haki, ni ya haki pande zote kama maandiko yatakavyozungumza. Mwenyezi Mungu asema faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani za amali yake zitakuwa mzito, faulaika humul muflihun, basi watu hao watakuwa ni wenye kufaulu. Sasa angalia hapa, faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mizani zake, angalia akisema mizanuhu mawazinuhu. Sasa ni mtu mmoja atakayepimiwa kwa mizani ngapi? Ufafanuzi utakuja kwa watu wa tafsiri. Faulaika humul muflihun, kisha sema waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye mizani za amali yake ikiwa zitakuwa ni nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ni wale ambao wamehasirika nafsi zao, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa vile walivyokuwa wakijidhulumu kwa aya zetu. Araf 8-9. Tayib, hapa limethubutu la mizani, atapimiwa mtu, ataingia mtu kwenye kipimo cha maneno yake, kipimo cha matendo yake, kipimo hata cha uzito wake, kwa mujibu wa ithibati ya nususi za kisheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kishasema, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, hakika Mwenyezi Mungu hatadhulumu uzito wa dhara, kwa maana kheri uliotenda uzito wa dhara, shari ulioitenda uzito wa dhara, hakutadhulumika. Mungu asema fa intaku hasanatan yudhaifa, ikiwa ni wema aloutenda mtu Mwenyezi Mungu atauzidishia kwenye malipo. Na ni kweli, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atazidishiwa. Wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, apewe kutoka kwake Mungu ujira ambao ni mkubwa sana. Ni 40 Suratun Nisa. Sawa. Sasa haya masala ya kupimiwa amali na kulipwa kwenye kujulikana uzito na wepesi, bila shaka ni madhabitio yalodhabitiwa kudhabitiwa wewe kwenye harakati zako zote, kwenye safari ya maisha yako, kwenye kutenda na kutotenda. Mungu asemaje katika kulithibitisha hilo?
Mungu asema kesho siku ya Kiyama, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku ambao tutaita kila mtu au kila watu, kila umma tutawaita kwa kitabu chao. Faman utiya kitabahu biyamini, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, faulaika yaqrauna kitabahum, faulaika yaqrauna kitabahum, hao watakisoma kitabu chao. Wala yudhlamuna fatila, wala hawatadhulumiwa hata kwa uchache, hata kidogo hawatadhulumiwa. Hii ni Isra 70, na kimetumika kilma cha alfatil kama wanavyosema almufassirun. Alfatilu huwa alkhaytu alladhi yakunu fi shakki nuwat, ni ule uzi unaokuwa kwenye mpasuko wa koko ya tende. Angalia koko ya tende, mwafahamu ule uzi unaopatikana kwenye ile tembe yenyewe ndio fatila. Ni kitu kidogo tena chepesi sana. Sasa katika kupimwa wewe amali zako hakutadhulumiwa hata wepesi wa hiyo fatila iliyotajwa, na ni kitu kidogo sana. Tena hii alfatil, wa kathiru ma yudhrabu au wa kathiran ma yudhrabu bihi almathalu fil qillati wal haqara, mara nyingi hupigiwa mfano wa kitu kuwa kichache ama kitu kiwa na haqar, kitu cha kudharaulika dharaulika. Mara nyingi hupigiwa mfano huyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema atalipwa mtu uzito wa dharra, wala yudhlamuna fatila, na mfano ndio huo, hatadhulumiwa hata kidogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema siku hiyo la dhulma al-yawm, leo hapana dhulma, kila mtu malipo yake yatakuwa ni sawa. Kwa nini? Kwa kuwa ulichokitenda umedhabitiwa, ulichokitenda kimedhabitiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yasin asema inna nahnu nuhyil mauta, hakika yetu sisi tunahuisha, tutawahuisha waliokufa. Wanaktubu ma qaddamu, na tunaandika yale walioyachanguliza kuyafanya, wa atharahum, na athari zao walizoziacha. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu tumekidhabiti katika kitabu kilicho wazi. Yasin aya 12. Na makusudio ya aya, almufassiruna wanasema yaumal qiyamati, siku ya kiyama, wa fihi isharatun, na kwenye hilo pana ishara, ila anna Allah ta'ala, kuwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yuhyi qalba man yasha'u min al-kuffar, huhuisha moyo wa anayemtaka katika makafiri, alladhina qad matat qulubuhum bidhalalati, ambao nyoyo zao zimekufa kwa upotevu. Fayahdihim ba'da dhalika ila alhaqi, akawaongoa baada hapo kwa haki. Sasa pana ishara ya hapo, ishara iliyoko liko la kuthibitisha la sisi kufaa kuamini ya kwamba Mungu atawahuisha waliokufa kwa aya chungu mzima tukufu katika Qur'ani. Na hili pia latupa maana na latupa mashirio ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia huhuisha moyo uliokufa kwa upotevu. Kisha akatupigia mifano katika Qur'ani ya Mungu kuhuisha ardhi iliyokufa, ili tu tuwe na yakini ya kwamba la kutoka watu katika makaburi ni jambo ambalo liko halina shaka, wala halifai kuwa na shaka kwa mtu mwenye imani kamili. Ikiwa waamini waweza kuzika mbegu, ile mbegu huzikwa, au sivyo? Ukaizika, baada dhalika ikanyesha mvua, Ile tembe ulioizika ikapasua ardhi, subhanallah. Tena angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na la Mungu haliajabiwi, kwa sababu yote ya Mwenyezi Mungu humpa mtu fikra ya kuwa na yakini ya kuwa Mungu ni Mungu. Hebu niambie, kinchama ama kiwimbi kile kilichowekwa kwenye ardhi kikazikwa, mvua ikinyesha, sikufanya ule udongo uzidi kushikana au vipi jamani? Uzidi kushikana, na ukizidi kushikana huwa kile kilichowekwa ndani kina ufinyo kihakika. Hivi ninavyokuambia, tukishakufukia ziara pale, mwanadamu hupelekwa mbali, akishakuzikwa, hebu niambie, baada ya kuondoka ateremke kusi wa kihakika, kusi kwa kihakika, kwa maana inyeshe mvua ya kihakika. Hebu niambie lile kaburi jamani, wewe siku ya pili ukienda utaona kwamba kwa limezama, vile namna ulivyolisawazisha sivyo limeingia ndani. Na pengine wewe ni mzee wako, nimemzika jana, kusitokea la kutokea, uende ukakore tena ardhi uisawazishe tena pale, huwa imeingia na kukicha kwa maji kweli kweli, bila shaka huwa ni mfinyo. Kwa hivyo tukiambiwa hakuna atakayeokoka na ufinyo wa kaburi, amini hilo. Hakuna atakayeokoka na nini? Na ufinyo wa kaburi. Ikiwa Saad ibn Muadh, Mtume ni yale aliyosema na ni Saad, hakuna baada ya Saad ambaye ataokoka na kufinywa na kaburi. Sasa hapa tumechukua mfano kile kijimbegu, wewe mwenyewe itikadi yako kwamba kuwa hakitoki mpaka kinyeshewe na mvua, na mvua ikinyesha huja uko ugandamiza ule udongo, na ukigandamiza ule udongo, kila shaka kile kijimbegu pia huweko kwenye ufinyo. Na hapo hapo siku za Mungu kwa hisabu zake shekhe zikitimia, taona ardhi imefura yenyewe na kimetoka kijiti chembamba chembamba, nakwambia kijikuku kidogo mwanzo kutoka kwenye yai, akienda kikidona chap, hukiyeyua pande mbili, lakini angalia ikapasua ardhi, ikatoka na ardhi ikakubali. Mafahamu? Hii ni dalili ya kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu ameuotesha mmea, tena wewe wastaajabu kwenye udhaifu wake ukapasua ardhi, ikujilie yakini ya kwamba kwa watu watapasua ardhi na watatoka. Kwa mengi aliyosema, itanyesha mvua, mvua iwe ndio sababu ya kuwatoa, namna itakavyokuwa na namna walivyozungumza katika waheshimiwa wanavyoni. Lakini tunasema hunaka yaumun ya'lamuhu Allah, atawatoa walioko makaburini. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupa mfano katika Qur'an. Wa ayatu lahumul ardhul maitatu. Haya sasa angalia ardhi maiti kame kavu. Wa ayatu lahum, na alama kwao ya kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu, al-ardhul maitatu ni ardhi iliyokufa. Ardhi iliyokufa ni ile ardhi kavu, haifanywi lolote, imembiriwa. Angalia Mungu asema ahyainaha, tukaihuisha, wa akhrajna minha habban faminhu yakulun. Wa akhrajna, na tukatoa, minha habban, kutoka kwenye hiyo ardhi zile nafaka tembe tembe, faminha yakulun, miongoni mwa hizo tembe tembe zinazotokolewa na ardhi wanakula. Wa ayatu lahumul ardhul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminha yaakulun. Kisha waja'alna fiha, hapana, naam naam, jannatin min nakhilin wa a'nabin wafajjarna fiha min al'uyun liyakulu min thamarihi wama amilathu aydihim afala yashkurun.
Subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ni ardhul maita, Mungu akaihuisha mara ikawa inanawiri kweli kweli. Zote hizi mvivutio kwetu ya kutupeleka kwenye imani ya uhakika ya kwamba iko siku sisi tutatoka kwenye makaburi. Ndipo asema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Na mtu huwa ni mpotevu, kumbe mtu akiwa mpotevu huwa ni maita, mayitan ni maiti, hujapata uongofu. Mtu huwa ni mjinga, ni maiti, hujapata uhai. Sasa maiti kafiri Mungu humhuisha kwa uongofu. Ndio haya mashirio yaliyotajwa na hawa wafasiri. Akawa mtu ni kafiri, Mwenyezi Mungu akamuhuisha, akantoa katika dhalala, akamleta katika alhuda. Mtu huwa ni mjinga, akantoa katika dhulumatul jahri aljahli, akamleta katika nurul ilmi wal iman. Zote ni mashirio ya sisi tuwe na yakini ya kuamini ambayo yatakuwa ni makubwa zaidi kushinda haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akasema hivi kisha katika Anbiya 94, faman ya'mal minas salihati, yoyote atakayefanya katika mema, yoyote atakayefanya mema, wa huwa mu'minun, na hali ya kuwa yeye ni mu'min, fala kufrana lisaihi, hakuna kukataliwa juhudi zake hizo. Mtu akafanya juhudi za kufanya wema hali ya kuwa na imani, hazikataliwi juhudi zake. Wa inna lahu katibun, na sisi ni mwenye kumwandikia yote utaandikiwa. Katika aya nyingine Mungu asema inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hakika sisi tulikuwa tukiandika mliokuwa mkiyatenda. Kwa hivyo kila kitu kimeandikwa. Ajabu yako utakaostaajabu haitofanya kuwa umedhulumika kwenye maandiko, na ule ukele wako utakaopiga mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Naam, umethibitisha wewe mwenyewe kwa hoho ukele wako. Mali hadha alkitab, kinani kitabu hiki? La yughadiru saghiratan, hakikuwa kubwa, wala kabiratan, wala dogo, illa ahsaha, isipokuwa kimedhabiti. Naam, Mungu amekwambia kitambo wewe kabla ukele wako, inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Na katika hadithi ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikariri sana kuwaita waja wake kwa lugha sikitiko, ya ibadi, kisha akawapa jambo, ya ibadi, kisha akawapa jambo. Ukiipeleleza hadithi mwanzo mpaka mwisho, kifungu cha mwisho cha kuihatimisha hadithi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi hadithihi al-Qudsi al-Jalil alisema hivi: ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum. Shuf, hakika hizi ni amali zenu nimewadhabitia nyinyi. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, kisha thumma uwaffikum iyaha, kisha ntawalipa kwa hizo amali. Katika kulipwa, faman wajada khairan falyahmadillah, mwenye kupata ya khairi anshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio hao kina mama thakulat mawazinu fahuwa fi 'ishatin radhiya. Faman wajada khairan falyahmadillah, aha, waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu, mwenye kupata yasiyokuwa hayo asilaumu isipokuwa ailaumu nafsi yake. Kwa hivyo faman ya'mal minas salihati wa huwa mu'minun fala kufrana lisaihi wa inna lahu katibun. Haya sisi imani yetu kwa kulipwa hivyo mpaka uzi mwepesi kwenye koko ya tende ile, kwamba kwa utalipwa nao inkana khairan au sharran, ni kwa imani yetu, kwa kuwa Mungu haponyokwi na kitu.
Ikiwa hapitwi na kitu Mungu, basi kila kitu utahesabiwa nacho, na wewe waweza ukapata mshtuko wa kusahau. Kama huo mshtuko wa kilichodhabitiwa, hata hiki pia kimeandikwa, ya'lamu ma yaliju fil ard. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kiingiacho ardhini, wama yakhruju minha, na kinachotoka ardhini ajua, wama yanzilu minas samai, na kishukacho kutoka mbinguni, wama ya'ruju fiha, na kipandacho huko mbinguni. Wa huwa arrahimul ghafur, na yeye Mwenyezi Mungu ni Rahim, na yeye Mwenyezi Mungu ni Ghafur. Hii ni 2 Suratu 7. Kupitia kwa aya hii, kwa imani yako njema nzuri kama muumini, utaamini moja kwa moja hisabu iko, kufufuliwa kuko, kulipwa kuko, kwa chepesi na kwa kizito, kwa kidogo na kwa kingi, kwa wepesi wa mwili wako na kwa uzito wa mwili wako, kwa maneno yako mazuri na maovu, zote zitaingia katika mizani kisha ulipwe nazo. Imani ya mu'min inakuja moja kwa moja kihivyo. Tayib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 59 suratu Al-An'am, katika kuonyesha pia uyakini wa wenye yakini wakisikia maneno kama haya. Sikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa indahu mafatihul ghaibi, na kwake ndiko kwenye funguo za ghaib, funguo za siri. Kwa maana siri hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu, ndiyo mwenye funguo za ghaib. Nashika hapa kwa mujibu wa tafsiri hizi, hakuna yoyote ajuaye siri ghaib. Ghaib hakuna anayejua isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akieleza lolote la ghaib ni baada ya kufunukiwa na Mungu. Bila ya Mungu kumfunukia mtume yoyote la siri la ghaib, mtume yoyote hajui ghaib abadan, qat'an kabisa. Mbali antakato wa walimwengu kwenye ulimwengu wa kuwabandika majukumu wasostahiki majukumu na kumpoka Mungu majukumu yake. Kuna watu hupewa majukumu za kujua siri, kuna watu hupewa majukumu ya kujua ghaib. Na ukitoka kwa mwanadamu kusema huu huona ya siri, utakwenda kwa jini uwape ya siri kwamba kuwajua ghaib. Na kabisa hakuna anayejua siri, si malaika, si mwanadamu, si nabii, isipokuwa nabii afunukiwe na Mungu yaliyoghibu. Akielezea ataelezea kwa kuyajua, kwa kujuzwa, sikie yeye mwenyewe kujua. Na mifano ni mingi, chukua mmoja tu. Kupita mtume kwa kabri mbili kisha kusema kabri mbili hizi zaadhibishwa, wala haziadhibishi kwa makosa makubwa. Alijuaje kuwa huadhibishwa na wamefukiwa maiti wawili kwa kaburi mbili? Mbona alisema? Ni kwa kuwa alifunukiwa akaonyeshwa hao huadhibishwa, akaeleza alilojuzwa. Safi hapo jamaa. Tukenda kwa jini, ambao majini wamesawaza wengi Waislamu na Wakristo na wengineo, wote wamesawazwa mpaka kuwapa majini majukumu ya kujua mpaka ghaib. Ndilo liloko na katika vitabu vyetu vote vya aqida na tauhidi utakuta wamebandikwa majukumu ya ghaib majini, na jini ajua ghaib, jini hajui ghaib. Tukua mfano mmoja kwenye mingi, kwa sababu tuende kwenye mashirio yetu ya yaliyobaki katika sura. Ni mtume gani katika mitume aliomiliki sana majini wakawa humtumikia, humfanyia makazi kweli kweli? Naam, Suleiman, barakallahu fik. Kwa hivyo aliwamiliki barabara, sio? Suleimani aliwamiliki majini Kwa mazingaombwe? Naam, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Shati tuweni na yakini hiyo. Hakuwafuga majini Sulemani, alaysa kadhalik? Wala hakuna wajihi wa mtu kufaa kufuga majini kwa sababu yoyote utakoitoa, na mwanadamu hakosi sababu. Waweza kusema hufuga jini mimi, jini hunifundisha nini? Hunifundisha mimi matibabu ya halali, na usiyajue. Kwani matibabu ya halali mpaka ufundishwe na jini? Alaysa kadhalik? Ha, huu jini hunisaidia mimi na maafa. Huna Mungu wa jini wa kukusaidia wewe na maafa? Huna ndia yoyote. Usitafute kuwakurubisha majini kwa lengo ako ya ushirikina, kisha ukawachia kwamba kwa hutusaidia saidia. Majini hawafugwi, si wana mbuzi wala si kondo wala si mabata wala si wana kuku. Mtu ufuga hao, ukatukua mayai ukenda ukauza, au vipi? Na mbuzi ukenda ukauza siku za udhiya, ni hufuga jini. Jini huwezi kuntinda ukala nama, atakula wewe. Tena atakula wewe usipomkamilishia masharti yake. Na siku zote shika hivi, kwa sababu minyitwa mijini wengi sana kwenye mitaa yote. Wajua, nikienda kwa lugha hiyo mtasema huu pengine akusudia majini gani? Tawapa lugha mutakoifa. Wewe ukienda katika masala wanga wanga usiku usiku, majini hao. Zakaza wanga wanga usiku usiku. Hebu unaambia watu wamelala utoa koromo, wewe uko usiku huka kwenye mapato kana panabuku. Ujini ni upi? Ujini si huo? Lakini nawaambia majini hawafugwi. Kama ingekuwa kuna namna ya jini abaki kwenye mkono alondhabiti, Mtume angalindhabiti ule alonshika kisha akamfunga kwenye kikuta. Au vipi Sheikh? Salingia mmoja akawa kutaka kumfanyia Mtume ukorofi, kamshika kambana kamweka kwa kikuta. Baada dhalika Mtume asema basi tu hatuna majukumu hayo wa kuwadhabiti na kuwashika, lakini kama ni hivyo ningekudhibiti mpaka jua likatoka, watoto wa Madina wote wakaja wakakuona. Akamfungua akamwacha. Wewe safiri, sijui ukaenda Pemba, sijui ukaenda Likoni, sijui ukaenda kwapi, sijui ukaenda Bajunini, ukaenda kwapi, uenda kutafuta majini. Kufanyia nini majini kama hao? Majini hawalewi. Ndipo ukaona sasa wamekuwa na vichwa wao husawaza sana watu, kwa sababu watu huwanyenyekea sana. Na vitabu vyetu vya kidini vinasema as-sahiru wash-shaytanu qarinani ishtaraka fi ma'siyatillah, mchawi na shetani ni marafiki wawili waloshirikiana katika kumuasi Mwenyezi Mungu. Twende kwenye point. Suleimani ndio mlioniambia kwamba kwa waliwadhibiti majini, si ndio? Kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kumuonyesha kwamba kwa wewe nimekupa power kushinda hao wenye power. Kwani jini na mwanadamu mwenye nguvu zaidi ni nani? Hebu twende ni kwenye mtihani kidogo. Mwanadamu na jini mwenye nguvu zaidi ni nani? Naam, mwanadamu ana nguvu kushinda jini. Kivipi rafiki yangu?
Mwanadamu kuna silaha ya kumaliza dini.
Mwanadamu uko na silaha kummaliza jini. Tuepuke kisilaha, kifitra ya kuumbwa tu kwenye umbile la jini na umbile la mwanadamu, yupi mwenye nguvu bila ya kujiunda kwako ulivyoundwa? Safi, sijui kama umenielewa swala. Naam, majini wana nguvu. Yaani hapo tukisema majini wana nguvu, hatujaeleza zana tunazozitumia kupambana nao. Tukenda kizana hatuwezi. Na hiyo zana zenyewe mpaka zipate mtu mwenye kuzitumia. Kama hazikupata mtu mwenye kuzitumia, taziata hapo akimbie. Mumenielewa vizuri? Haya, ukiwa na adiyatul ma'thura, tahsinatu shar'iyya, mwanadamu ana nguvu kushinda jini.
Na Zakaria al-Quzwaini katika Ajaibul Makhluqat wa Ajaibul Makhluqat, kitabu kama hicho jina lake, Gharaibul Makhluqat wa Ajaibu kadha kadha, ni kitabu cha Zakaria al-Quzwaini. Kathibitisha lango hapa ya nguvu ya mwanadamu kujiunda apambanapo na jini. Jini hafai, lakini ukikosa zana za kujiunda, jini wa kuwataki vibaya kwa sababu humwezi kwa nguvu. Hapo safi, si ndio? Jini na malaika mwenye nguvu? Naam, malaika na nguvu bila shaka, kwa sababu tayari ni kikosi kilitumwa kikaja kikawabumburusha kweli kweli, au si? Tukiangalia vitabu vya tafsiri vile vinavyo. Lakini mwanadamu aweza akawa na nguvu za kumshinda jini bila shaka, na jini asikutegemee, bali akawaambia na wenzako, fulani usimtegemee. Angalia mafunzo mafupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukatoka tu nyumba sema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, pana na dua nyingine. Wallahi jamaa huambizana, he he he, wachana naye huyo. Jamaa huambiana wachana naye huyo. Vipi utakwenda kumkurubia mtu ambaye tayari ashatoshelezwa na Mungu? Kwa hivyo bado tuna nafasi kubwa sana tuliopewa na Mola wetu sisi kuwa na nguvu katika maisha yetu bila kuogopa yoyote asiyekuwa ilahi alamin. Twende kwenye point yetu. Suleimani katika kuwamiliki majini, wajua tulitafutalo nilipi hapo? Nani aweza kunikumbusha ili tuwe pamoja? Tulitafutalo nini? Ghaib. Hakuna anayejua ghaib. Wallahi Suleiman alikuwa akisimama wakati mwingine majini wakawa wanafanya kazi, na wasemaje wewe ukifanya kazi na bosi amekusimamia tachomoka, manake takuwa hufanya zaidi kuliko unavyofanya, bosi hayuko. La kubalika hilo? Alikubalika? La kubalika. Wewe huwa hujenga nyumba yako tu, ukisimamia mafundi, mafundi watakufanyia kazi kwa uzuri. Ukiondoka kwenda kunwa maji tu, ukija uvaa sisi michi imejazwa ntangatele. Lakini kama wewe umesimama pale, ana hofu bosi amesimama, au sivyo ilivyo? Likikubalika hilo, likubalike na lingine kubwa zaidi. Basi jamaa siku hiyo alifanya kazi kweli kweli. Mwenyezi Mungu ataka kuuthibitishia ulimwengu, mpeni Mungu haki yake, Mungu awe Mungu. Msitukue majukumu ya Mungu mkawapa wengine ambao si miungu, hawayawezi. Vipi? Alikabidhi roho ya Suleiman na amesimama na mti wake na fimbo yake, na majini wanachapa kazi kweli kweli. Na ukipeleka jito yuko inamisha kazi, kazi itakavyokuwa siku tatu, miezi mitatu, mwezi mmoja, vovote itakavyokuwa, tunataka pahala pa ushuhuda walichomoka kwa kufanya kazi na msimamizi maiti. Safi hapo jamaa. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an asema walamma qadha alayhi al-maut ma dallahum ala mautihim illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atahu. Falamma kharra tabayyanatil jinnu allaw kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Mafhum? Angalia hapa Qur'ani imeturikodia hiki kisa. Mungu ni kutoka wakati huo mpaka ulimwengu kuisha, walimwengu wote wawe na taarifa ya kwamba jukumu la siri ya kina hakuna anayejua isipokuwa Mungu. Falamma qadha alayhi almaut, Mungu alipompitishia nabii wake Suleimani kifo, alimuua hapo hapo akiwa amesimama. Alipokufa, ma dallahum ala mautihi, hakuna alowajulisha majini juu ya kifo chake, hakuna aliyewajulisha majini juu ya kifo chake illa dabbatul ardhi, isipokuwa wadudu wa ardhini, mtwa. Walila simbo wakaila simbo, wala Suleiman amesimama mayitan. Falamma kharra, alipopomoka sasa ile fimbo pap kuvunjika, fakharra Suleimanu saqitan mayita. Falamma kharra, alipopomoka, tabayyanatil jinnu, walibainikiwa majini.
Walifahamikiwa majini, allau kanu ya'lamuna alghaiba, lao wangejua ghaib, ma labithu fil adhabi almuhin, wasingekaa kwenye adhabu twevu. Kama pale pale kap roho kutolewa, hapo hapo angejua jamani, afande kuisha. Wote wangelifanyaje? Wangelikimbia. Mbona walichapa kazi, walichapa kazi mpaka Mwenyezi Mungu akawabainishia kwa kumwangusha kwa fimbo kuliwa na mtwa, ndipo wakachachukiwa kwamba kumbe huwa aliotusimamia amekufa. Kwa hivyo la ya'lamul ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaibu isipokuwa Mungu. Wayaqulu Allahu ta'ala fi surati al-Jinn, ikiwa sikukosea, alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, ni mjuzi wa ghaib, handhihirishi siri yake ghaibu yake yoyote, illa man irtadha min rasul, ili isipokuwa yule aliyenridhia katika mitume, akamfunukia ya siri, akajua, akaeleza baada ya kujuzwa. Kabla ya kujuzwa alikuwa hajui kitu chochote. Sasa jameni, tukisema, tukiambiwa na Mungu wa indahu mafatihul ghaib, funguo za ghaibu ziko kwake, la ya'lamuha illa hu, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, ajua vilivyomo barani na baharini. Subhanallah, vilivyomo barani, nchi kavu zote, kwenye wanyama, kwenye wadudu, wa kuruka, wa kuchambaa, wa kutembea kwa miguu miwili, wa kutembea kwa yote, Mwenyezi Mungu ajua. Ajua viumbe vilivyomo baharini. Subhanallah. Na kuna samaki wanaofuata na makundi, huwezi kuwahesabu, mamilioni amewadhibiti Mungu. Wala si wao tu, viumbe vyote vilivyomo baharini amevidhibiti. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, na jani liangukalo, jani linaloanguka kwenye mti, Mwenyezi Mungu anajua jani hilo limeanguka, kuna upungufu kadhaa, na katika aliyoanguka ni kadhaa na aliyobaki ni kadhaa. Subhanallah. Wala habatin fi dhulumati al-ardi, wala tembe tena kwenye giza la ardhi. Angalia hapa ni kutupa sisi ufahamu ya kwamba huponyoki ulifanyalo, Mungu akuona. Kwa nini? Angalia hata tembe tena akakwambia katika giza la ardhi. Ukisema katika giza la ardhi, kwenye ihtimali mbili, giza la ardhi ndani ya ardhi, kwa sababu ndani ya ardhi giza tu, ama giza la ardhi juu ya ardhi, lakini kwenye usiku wa giza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu. Wala ratbin, wala chenye rutuba, wala yabisin, wala kikavu, illa fi kitabi mubin, isipokuwa kiko kwenye kitabu wazi, Lauhul Mahfudh, kila kitu kiko. Kwa hivyo ni imani kwetu ya kuwa tutalipwa kwa wingi na kwa uchache kulingamana na kiwango cha kina cha ujuzi wa Mwenyezi Mungu kujua vitu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa kusema hivi, wanadha'ul mawazina alqista liyaumil qiyama, tutaweka mizani kwa uadilifu siku ya kiyama. Hapa tutajua mawazin mal maqsudu biha, fala tudhlamu nafsun shay'a, haitadhulumiwa nafsi kitu chochote. Wa in kana mithqala habatin, hata kama ni uzito wa haba, min khardalin, ya khardal. Ukisema habatun min khardal, peleka kana kule mithqala dharra, walivyotafsiri dharra kuankana uzito wa mdudu chungu, na haba tembe unaoijua kuwa tembe ndogo sana ni ipi? Nani mwaijua? Basi hii naam, ala kulli hal haiponyoki, amesema mawele mafon, na chini ya hapo hakumponyoki Mwenyezi Mungu. Ataina biha, tutaleta, kwa maana ikiwa umefanya amali khairan au sharran, bimithqali habatin min khardalin. Kisha akasema wakafa bina hasibin, na yatosha sisi kuwa ni wenye kuhesabu. Kula sema mithqala dharratin khairan au mithqala habatin min khardalin ataina biha, Mizani ya ukweli ni mizani ya haki. Qala almufassirun, wafasiri wasema fayuhtamalu, kwafanywa ihtimali, kwa bebwa tafsiri kwa lugha ya sahali. Aweza mtu akabeba ihtimali an yakuna almuradu almawzunat, kuwa kusudio la almawazinu ni almawzunat. Almawzunati ni venye kupimwa, na venye kupimwa si kimoja, ni vingi. Vilipokuwa venye kupimwa ni vingi, Mungu akasema wanadha'ul mawazina, kwa kusudiwa vingi vyenye kupimwa, si mwingi wa mizani. Ili kusigongane, Mungu asema walwaznu yaumaidhin alhaq, kataja mizani moja, walwaznu yaumaidhin alhaq. Na hapa sema wanadha'ul mawazin, tunashika maneno ya mufassirun wasema hivi, jumia, imekusanywa hii almawazin bi'tibari tanawu'i al-a'mali, kwa mazingatio ya amali nyingi tofauti zinazofanywa na mwanadamu. Falulamau hamalu al-aya allati warada fiha al-mizan, wanawazuoni ulama wamebeba aya hii wameibebea tafsiri aya ambayo imepatikana humo kwenye hiyo aya almizanu, kupatikana mizani bisighati aljami, kwa temko la wingi, wanadha'ul mawazina ala taaddudil mawzunati, kwa wingi ya venye kupimwa, ndio kusudio. Lakini mizani ni moja, vingi vyenye kupimwa kama minal aqwali, kutokamana na maneno, maneno yako yatapimwa, wal a'mali, na matendo yatapimwa, wasuhuf, na kurasa, wal ashkhas, na watu pia watapimwa, na zote zina dalili zake. Sasa kwa kuwa ni tanawuul mawzunat, Mungu akasema wanadha'ul mawazin, si kwa kuwa kila mtu atakuwa na mizani yake ya kupima amali ya kila mtu atakuwa, ili iwe wingi wa mizani kuliko tajwa katika hii aya. Faqalu, wakasema almufassirun, innahu jumia al-ashya'u allati tuzanu fi, hakika kumepimwa vitu vingi, vile vingi vyenye kupimwa basi ndivyo vimekusanywa. Mungu akasema wanadha'ul mawazin, na mizani yenyewe ni kile ambacho tuzanu bihi al-umur wama tuqaddaru bihi al-ashya khifatan wa thiqla. Je, hiyo mizani sasa siku ya kiyama? Intabih, amma almizanu liyaumi alqiyama, ama mizani ya siku ya kiyama, fahuwa mizanun haqiqiyun, ni mizani ya kihakika. Tukisema mizani ya kihakika, ni mizani ya kihakika ya kupima vifaa vya kupimwa. Maanake usije kusema ukaditoa temko kwenye maana yake ya uhakika wa mizani ukasema kitu chingine, kwa sababu tusije tukakifananisha cha Mungu na cha mwanadamu. Ni mizani ya uhakika. Lahu kifatani, yenye mikono miwili, na ndio desturi ya mizani. Mizani, mkono wa kwanza ni mkono wa kupimia vitu, mkono wa pili huwekewa ile wizani wa kitu ili ijulikane wizani wa vitu. Kwa hivyo angalia hapa, ulama watutafsiria kwamba kwa mizan, almizanu liyaumi alqiyamati mizanun haqiqiyun lahu kifatani, yenye mikono miwili. Yadhauhu Allahu azza wa jalla yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka ataiweka hiyo mizani siku ya kiyama, liwazni a'mali alibadi, kwa kupima amali za waja. Wa huwa mizanun daqiqun, na ni mizani ya diqa. Tukisema ni mizanu ya diqa, ni mizani ya kina cha kupima, hakitoi kosa katika kupima. Si kama mizani yetu, ukitahamaka huwa sukari imekuwa nyingi kuliko jiwe lile la kupimia. Mwenye duka akaja kauka, ngoja tupime tena. Mafahamu?
Na pengine akaipiga piga akaipiga piga, umeona? Kwa sababu mizani zetu mizani za kutu, kufanya kutu, kwa sababu mizani ya mwanadamu. Mizani ya Mungu ina kutu? Mizani ya Mungu haifanyi kutu. Na wewe mizani yako ikiwa na kutu huiondoshi, huipaki hata mafuta ya taa kuondosha, kwa sababu sema kile ikiwa na kutu itazidi kuwa nzito. Kwa hivyo chwapenda kunyang'anya. Alis kadhalik. Lakini mizani ya Mungu ni mizani ya dika. Tena mizani ya Mungu hupima visivyopimwa na mizani ya wanadamu. Kutadhulumika hapo? La dhulma al-yawm. Wala yazidu wala yanqus, haizidishi wala haipunguzi. Wala yuqaddiru qadra hadha almizan illa Allah ta'ala, hakuna mwenye makisio na kuikadiria mizani hii isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukuka. Kutafanywaje? Kutafanywa hivi: fayudha'u almizanu liwazni a'mali alibad, kutawekwa mizani kwa ajili ya kupimwa amali ya waja. Al-Imamu Al-Qurtubi katika tafsiri yake maalum kabisa maarufu asema hivi: fa idha nqadha alhisabu, hisabu ikiisha, kana ba'dahu waznu al-a'mal, baada ya kuhesabiwa basi kutafuatia kupimwa amali. Kwa nini? Lianna alwazna liljazai, kwa sababu wizani ni wa malipo ya mtu kulipwa. Mwenyezi Mungu asema katika aya 8 mpaka aya 9 katika Suratul A'raf, wal waznu yawmaidhinil haqq, mizani siku hiyo ni ya uhakika, ni ya kweli. Kwa hivyo ikiwa ni ya ukweli, tukua taarifa hii kwenye kupimiwa yako, faman thaqulat mawazinuhu, zikiwa vizito vilivyopimwa, au vipi? Sinaweza kutafsiri hivyo shekhana. Kwa sababu gani? Kwa sababu almawazin mazingatio ya almauzunat. Sasa faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye vile vilivyopimwa alivyopimiwa vikiwa vizito, faulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na yule ambaye vile vilivyopimwa vitakuwa ni hafifu, nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ni wale ambao wamehasirika nafsi zao, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa vile walivyokuwa kwa aya zetu, yadhlimuna, wanadhulumu, wanafanya dhulma kwa aya zetu. Sasa basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Asema yudha'ul mizanu yawm alqiyama. Si hapa sasa umechachukiwa ya kuwa mizani itakaowekwa ni moja tu, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na neno lake la Mungu kwenye alwaznu yawmaidhin alhaqu lirrahman. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja kwa mizani moja, si kwa mawazini. Ama Mungu kusema wanadha'ul mawazina, si mizani nyingi, ni vingi vyenye kupimwa kwenye mizani. Tayib, Rasulul Mustafa sallallahu alayhi wasallam asema yudha'ul mizanu yawmal qiyamati, itawekwa mizani siku ya kiyama. Mizani yenyewe isikilize Mtume anasema, falau wuzina fihi samawati wal ard, lau kutapimwa kwenye mizani hiyo mbingu na ardhi, na mbingu saba na ardhi saba, la wasaat, hiyo mizani itakuwa ni pana kuliko hiko kipimo cha mbingu saba na ardhi saba. Mafhumu? Sio mchezo. Hadithun sahihun fi silsilati sahiha namba 941. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, kwenye kipimo cha kwanza yatapimwa maneno yako, na maneno yatakuwa na uzito, yalipwe kwa uzito wake, ama hayatakuwa na uzito, kulipwe kinyume chake. Yakulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya kuthibitisha, shuf kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani lirrahman.
Vilma viwili vyepesi sana kwenye ulimi, vizito sana kwenye mizani, vyapendeza sana kwa Rahmani. Subhanallahi wa bihamdihi. Hadithun rawahu al-Bukhari fi sahihihi, namba 6406 namba ya hadithi. Angalia hacho kipimo hii, subhanallah wa bihamdihi alorutubika nayo kwenye ulimi ni wepesi sana kutemka. Nani ambaye hawezi kuhifadhi subhanallahi wa bihamdihi subhanallah, au sio? Nyepesi sana, lakini nyepesi kwenye ulimi kutemka. Hiyo subhanallahi wa bihamdihi kwenye mizani ni nzito sana, na kuna watakaotoboa kwenye mizani kupitia kwa subhanallahi wa bihamdihi kwenye kipimo cha maneno yake. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, ma min shay'in yudha'u fil mizani. Umeona, sema wazini, hakuna chochote ambacho kitawekwa katika mizani, athqalu, ambacho kitakuwa kizito sana, min husnil khulqi, min husnil khuluqi, kuliko tabia mzuri. Haya, angalia kipimo hiko, venye tabia mzuri watatoboa katika vipimo vya mizani. Na watu huona kwenye tabia si lolote si chochote. Aweza mtu akawa uswali, sikilizeni vizuri maneno ya Mtume, mtu akawa uswali, mtu akawa ufunga, mtu akawa utoa zaka, mtu akawa enda hija siku zote, nyaka zote, umra haimpiti kila mara, lakini ukamwangalia tabia yake mbovu, tabia yake mbovu, na yote hayafanya. Subhanallah. Sasa kuna watakaonyimika pepo na sababu ni tabia, na kuna watakaojazwa peponi kwa tabia njema tu. Je, uwe watenda na matendo yalainishe zaidi tabia, tabia zako nzuri kimaneno, kimatendo, ibada zako, tangamano lako na watu, mizani yako itakuwa mzito kiasi gani? Angalia kitu kinachoitwa tabia lililodharaulika sana. Manake ndiyo hivyo, utamuona mtu ni multazim biddin, multazimun bilkitabi was sunna, wa yazumu annahu salafiyun kuhun, lakini tabia yake mbovu. Sasa Mtume katika hadithi nyingine anasema wingi utakaomtia mtu peponi mambo mawili, taqwallahi wa husnul khuluq. Imagine, kumcha Mungu, kumcha kwake Mungu na tabia njema. Tabia ina hisa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa na uzito wa kipimo chako siku ya kupimwa amali zako. Ma min shay'in yudha'u fil mizani athqalu min husnil khulqi. Sikiliza maneno, wa inna sahiba husnil khuluqi, na hakika mwenye tabia mzuri. Sikilizeni vizuri, na hakika yule mtu mwenye tabia mzuri, la yablughu bihi, kwa taukidi, huenda akafika na tabia yake mzuri hii, huenda akafika kwa tabia yake mzuri hii, daraja tasahibi saumi wa salati, daraja ya mtu wa kuswali na kufunga. Mwasemaje hapo? Ndipo kama mwanipokea sana katika maneno yangu, huja mara nyingi nikikariri, mwanangu, mwenechu, nduwangu, swahiba, my good friend, chembelecho my president Ruto, my good friend. Hey, usighurike na swala zako wala usighurike na saumu zako. Waweza ukawa uswali hapa, una kipande kiti cha ibapa hapa, na ukivuzwa kusema we sicheze na mimi, angalia hii. Wewe hujui kwamba kwa Mwenyezi Mungu katika Qur'an asema simahum fi wujuhihim min athari sujud. Ndo ndiwe siwe ipakula uso, waweza ukaisugua hapa ukaipaka likatoka, na ukawa si katika wale sima wala usinitolee mimi hiyo aya. We bwana, mimi mwenyewe ni swalina, angalia hii alama. Mungu asema simahum fi wujuhihim min athari sujud. Si wewe, wewe husujudu kweli, ungawa na ipaku, lakini tabia yako mbovu. Dalili ni hapa.
Dalili ni hii hapa, na sio kwamba kwa kuna waswalina, kuna waswalina watu swali kweli kweli, na watu wakimaliza kuswali wanashakusha maneno. Kuna watu hufunga kweli kweli afaradhi na za sunna, kuna watu huswali za faradhi na za sunna, na hapo hapo tabia zao mbovu ndani ya misikiti wanaposwali. Au vipi hapo jamaa? Ndio ukweli. Kwa hivyo usighurike na swala zako, usighurike na saumu zako. Swali swala yako ikupe natija ya ile aya tukufu aliyosema Mwenyezi Mungu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hapo nkilele cha tabia ambacho wewe iktasabta bihadhihi tabia biswalatika, umetuma tabia hiyo kwa sababu ya swala yako ilozusha natija. Leo huswali, wewe ni mzinifu, tutakuona msikitini waswali, swala haina natija. Wewe uswali ni kozimeni profesa wa mabukta usiku na kuvaa madinge, wafikiri uenda Bahari Klabu kuogelea ng'ambo wa pili, kumeenda kula chomo kwenye madirisha na kuswali. Wafanyeje? Wewe waswali, kumbe ni mwanga, na waswali laini ya kwanza kwenye msikiti, au sivyo jamani? Hugusa wengi hapo kweli kweli, lakini wacha hizo ndizo sindano za sukari hizo, hata zidungwe sukari ipate kushuka. Alis kadhalik. Wako msikitini mvanga, wako msikitini wachawi, wachawi wako ndani ya msikiti wanasali. Hapa uswali usema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, usiku wa manane uko kwenye uteo hii chupu chupu. Po. Alis kadhalik. Ndio hiyo. Na lazima ukweli usemwe. Na kama mwanga wako hakuna wasiwasi, nilosema ni mimi, wasiende kusumbua watu wengine, waje wanisumbue mimi. Waje wakae kwenye kibamba changu kule. Biri, njooni. Njoo. Njoo na kiteo chako hapo, haki ya Mungu, nakivuta kwa kidole hiki. Kidole cha shahada hiki, nakivuta hivi, kisha kakirusha hivi. Kakilekeza hiki, kakivuta, kaja kwenye mlango. Kisha kafungua mlango, nikakuleta ndani, kakutia kamba mpaka baada salati alfajri, kaita watu wote ndoni mwangalie mwanga utena kinyanya kweli kweli ama kizere kweli kweli. Subutu fanya hivyo on. Waketizie ulagalisha watu tu tahfash, na ukimwangalia mtu khamsu salawat. Khamsu salawat. Watu usiku wanakesha misikitini kwa sababu ya kujikurubisha kwa Mungu, wewe wakesha kwa usumbufu. Mungu tawaongoa ikiwa ni taufiki kuongoka, na ikiwa si taufiki Mungu atatupa sisi uwezo tuwadhabiti, tuwatie mikononi. Na siku atakapotiwa mkononi itakuwa raha tena. Tena mimi naomba Mungu siku nitakayentia mmoja mkononi awe ni mtu wa msikiti, itakuwa raha nakwambia. Au vipi? Manake watu ambao wako katika misikiti ni wasuluhifu sana, au sio? Nataka iwe hivyo, ndio itakuwa ikemi kwa watu wote. Nasallallahu salam. Waislamu watukufu, hiyo ni khuluq nzuri. Haya, twende katika kupigana na wakati wetu, tufike ala mauid. Kuna na waznul a'mal. Waznul a'mal ni kipimo cha kupimwa amali yako. Mimma waqifi yaumil qiyamati almashhuda, ni katika visimamo vya siku ya kiyama vitakavyoshuhudiwa, amali kupimwa. Al-Imam al-Qurtubi fi kitabihi at-Tadhkira asema qala al-ulama, wasema ulama, idha inqadha al-hisabu, hisabu ikiisha, kana ba'dahu waznu al-a'mal, baada yake itakuwa ni kupimwa amali. Lianna alwazna, kwa sababu wizani, kipimo cha mizani, liljazai, kwa sababu ya mtu kulipwa kwa kile alichopimiwa. Fayambaghi an yakuna ba'da almuhasaba, inapasa iwe ni baada ya kuhesabiwa. Fa inna almuhasabata, hakika kuhesabiwa, litakriri al-a'mali, kwa kukariri zile amali ulizozifanya, kuhesabiwa. Walwaznu, na kupimwa, liidhhari maqadiriha, kwa kudhihirisha viwango vyake, viasi vyake. Liyakuna aljazau, ili apate kuwa malipo, bihasbiha, kwa kulingamana na kile kipimo, asidhulumike mtu. Kwa hivyo wa alayhi, Qurtubi asema walwaznu, mizani, kama nassa alayhi al-Qurtubi Aidan kama alivyonas Qurtubi katika tafsiri yake hivyo hivyo, la yakunu fi haqqi kulli ahadin, haiwi kwa haki ya kila mmoja, kwa sababu kuna wengine yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Kama mwakumbuka ndilo swala aliloulizwa mwanafunzi wetu Faisal, au sio? Aliliuliza ile swala nikalijibisha, nikamwambia pia nitazungumza tena. Naam, hapa sema Qurtubi katika tafsiri yake, la yakunu fi haqqi kulli ahadin alwazn dhalika anna Allah, hilo ni kwa kuwa Mwenyezi Mungu yudkhilu aljannata ibadan, atawaingiza peponi waja min ghairi hisabin, bila hisabu, wala wazna alaihim idhan, na hawana kipimo wala kupimiwa kabisa. Hunaka unasun yadkhuluna aljannata bighairi hisab, alaysa kadhalika shaykhana? Bila shak. Wa misdaku dhalika ni hadithi sahihi iliyowekwa ni unwani hiyo katika vitabu vingi vya aqida. 70,000 rajulin, 70,000 nafar alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab. Tukasema hadithi ni ndefu, watu wakawa na wasiwasi, kina nani hao, nani wale waliosilimu mbele, ni wale waliokuwa na mtume saa zote nini, hivyo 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 hivyo. Kisha mtume akaleta tafsili, hawa 70,000 alladhina yadkhuluna aljannata bighairi hisab ni wale ambao mambo matatu wao hata hawafanyi mambo matatu: hawazungui, hawaamini zile tatayur, mambo ya kuamini amini ukorofi, mfano ndege amelia upande wa kulia akatoa tabiri upande wa kushoto, ikurabu likija likilia juu ya bamba basi hakuna kichai siku hiyo, pengine kuna mtu amekufa. Shirkiyati hizi ziko kwetu sisi Waislamu. Kuna ndege akilia tukisema mvua yaja, kwetu sisi humwicha dure ndege huyo, akilia tu twe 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 twe, tamaa kubwa mvua ita nini. Hizo ni shirki zote. Ndege huleta mvua. Vipimo vyaweza kwa mtu akapima na mvua ikanyesha wala hajui ghaibu. Masala yako kwenye vipimo. Alaysa kadhalik? Weza mtu nakwambia, wataalamu wazee wakalitazama anga kisha wakanusa ule upepo namna unavovuma, kisha wakatoa ripoti akasema huenda, wala hawakachikiwa. Akachikiwa mara nyingi ni mganga, na hukachikiwa kwa kuwa mganga ni nzuka, na nzuka siku zote ni yule ambaye hukachikiwa mambo tu. Lakini mwenye kipimo hupima mvua, yani upepo ukipiga akanusa akasema pana tamaa huenda Mwenyezi Mungu akatuteremshia mvua, na likitwa jua mvua ikafanyaje? Si kwamba kuwa yule ametoa taarifa ya ghaib, ameleta vipimo. Na basi tusheke, kuna hizo elimu zetu za kale za zamani za watu kuwa ma-expert kwa bahari na kwa nchi kavu pia. Katika safari zake mambo yameondoka, kwa sababu sisi mvachu wa raha wa kupenda ramani na rada, lakini mambo alikuwa akenda kwa vipimo tu shekhe, wala si ghaibu wala si jini wala si rohani. Wallahi billahi tallah, mimi nimepewa taarifa na wazee, jahazi usafiri shekhe, pengine mzee akawa ataka kupumzika, akamuita mtu tu ambaye kwamba kwa si pilot yeye, lakini aweza kushika ile steering kidogo akanini, au sio? Basi akamwambia hebu nizuilie, nataka kujinyosha tu kidogo. Mtu mzima akajinyosha kwa hamu hamu, kwa sababu alomwachia si mwenyewe. Akishtuka asimpokonye mtu sukani vadhevechu hao. Akishtuka kwanza akaenda akachota maji kwenye bahari, chip, akayanusa hivi, billahi alaik, akayanusa. Akianusa kisha akatoa ripoti, akamwambia mwanangu, kipindi kile ambacho nimelala umeenda mbali sana, umekuja deep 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 sana sana sana. Hapa tulipo ni kina kikubwa zaidi, geuza sukani kidogo twende. Akampa mashirio Mpaka hatua fulani akamwambia haya sasa ibalance mashua tusafiri. Kisha uchukana wazee wetu wache hawakusoma ulosoma ni wewe ukipigwa wimbi la kwanza huchapika kana mwana kuku, na nzee huwa hupiga miwimbi ya kisawasawa na husokota sima huku hula kwa papa mwenye harufu, na akawa hula tena na akawa hukuteza shere. Si wewe ni skola, si una degree, lakini ukawa huchapika, mwanamume akawa hukacha sima. Kisha kwambia vipi mwanangu, takula kidogo? Na ajua huwezi kula, lakini ukwambia kusudi, elimu yako iko wapi, degree yako iko wapi kwenye mawimbi? Kuna mawimbi kwenye degree? Uyambo. Mumenielewa vizuri sana? Tumalizeni kwa leo. Ndugu zangu katika imani, Qurtubi akasema haya. Kwa hivyo hunaka unasun yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Havana mambo ya chanjo chanjo za kutabiri, Havana mambo ya kukorofisha korofisha, tatayaruna bituyuri, na ukorofi na falimbovu. La tatu ala rabbihim yatawakkalun, wanatawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hiba Mungu hii aliyowapa. Yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Nafikiri alisimama mwenye kusimama, usiniombe na mimi Mungu niwe katika wao. Ukasha akamwambia haya, uwe katika wao. Mwingine akisimama sema umechanguliwa kichambo. Kwa hivyo hunaka man yadkhulu aljannata bighairi hisabin wala adhab. Tayib. Na katika miongoni mwa hayo ni hadithi aliyopokea Bukhari wa Muslim fi sahihihima an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin nabi sallallahu alayhi wasallam qala innahu la ya'ti ar-rajulu al-'azimu as-saminu yawm al-qiyamah. Tumalizia, hakika atakuja mwanamume mkubwa mnono siku ya kiyama, mnono jinene, manake linone, la yazinu inda Allahi janaha ba'udha, lakini akawa hana mizani, hana wizani mbele ya Mwenyezi Mungu hata ubava wa nzi. Yani inene lakini kibuva kikwetu. Alis kadhalik, hana wizani, hana uzito hata wa bubawa mmoja wa nzi. Kisha angalia Mtume SAW sallam kisha asema, na mukitaka someni hii, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Nani huyu wa kutufungia haya? Ibn Mas'ud ndiyo nilimpata, alikuwa ni mwembamba sana, sahabiyun jalil, sadisul muslimina dukhulan fil islam, wa sita katika Waislamu kuingia katika Uislamu. Wasafahu nabii sallallahu alaihi wasallam, nabii alimsifu bi anna saqaihi, kwamba miundi yake miwili huyu sahaba, athqalu inda Allahi min jabali Uhudin, ni nzito, itakuwa nzito sana kuliko jabali Uhud. Na vilikuwa viundi vyake vimbamba maskini. Na nitawahadithia kisa kilitajwa hapa. Walidhalika qissatun rawatha kutubu sunna, pana na kisa kilichopokewa na vitabu vyetu vya sunna. Kama faqad kana hadha sahabiyu aljalil, hakika alikuwa sahaba huu mtukufu, yajtani siwaka min al-araq, alikuwa siku moja akivunda mswaki, alaysa kadhalik, huvunda mswaki katika ule mti ule wa mswaki. Sasa akawa anakata mswaki maskini. Wakana daqiqa saqain, ilikuwa miundi yake mepesi membamba, viguu vyake vembamba, si wako watu kama hao. Basi maskini, faja'alat rihu takfauhu, yani vile ushika mti ukata ule mswaki, upepo ukivuma ukaole upepo ukahusukuma, yani humrusha, inaonekana kibuva maskini. Fadhahika alqaumu minhu, jamaa wakawahunteka masahaba pia haya kutekana tekana yako kutoka zamani, alisi kadhalika. Sasa jamaa akiona ule upepo ukimpiga huyo sahaba, basi kwa humrusha rusha na viguu vyembamba, jamaa kwa humwangalia staja, basi wakawahuteka. Mtume akaona nyinyi huteka, humteka huu bwana, sio hamujui. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie, haya naambieni, mimma tadhahakuna, mwachekea nini? Siliko hilo wewe mketidhe pahala, mara ukaona watu cheka, hata mimi tuketidhe pamoja barazani pale, mara ni wao wanaoteka tu. Hapana, mtaniambia Sheikh, Mutanaambia makahawa haitanweka, mwatekea nini? Aweze kwa pengine mmoja amekupa ishara kwa amewapa wenzake ishara kwa jito, tazameni. Kwa hivyo mkawa mwanicheka mwanisengenya, au sivyo? Lakini yaache hao ni yetu tunapo kahawa. Hasa sani ya Mtume arekebishe, asemaje? Mimma tadhahakuna, mwachekea nini? Masahaba walikuwa watu wa kweli, hawakufanya ubarangani. Qalu, wakasema ya nabii Allah, e nabii wa Mungu, tunalalo tuchekesha min diqqati saqai, wembamba wa miundi yake, na ukucheka miundi yake membamba, upepo ukivuma hunrusha. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake, ameapa kwa Mungu, lahuma, miundi yake miwili hiyo ambayo nyinyi mwacheka, athqalu fil mizani min Uhudin, ni nzito sana katika mizani ya kipimo siku ya kiyama kuliko jabali Uhudi. Mtampata na viguu vyake hivyo viundi vyake hivyo membamba, amumpati. Athqalu fil mizani, katika mizani, min Uhudin. Sasa hapa angalia mambo mawili. Pale tulipoambiwa hadithi iliyomleta mwanamume mkubwa mnono kwenye mizani hana uzito hata bawa moja la nzi, na ukitaka soma fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, na ni mnene kweli kweli. Angalia kumbe kuwa hupitana pia, lakini angalia huyu mlomuona mwembamba, viguu vyake hurushwa na upepo, kwenye mizani atakuwa mzito huku kuliko jabali Uhud. Kwa hivyo vipimo vitakuwa kwa. Kuna kimoja hapa lakini mpaka niwe na tahkiki nayo. Walosema kuna watatu ambao wataingia peponi bila ya hisabu na watatu watakoingia motoni bila ya hisabu, lakini ahtaju ila tahqiq, sawa? Lakini tawaambieni tu. Wakasema watatu watakoingia peponi bila hisabu ni imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Yawezekana inshallah ikawa ni usawa, kwa sababu imamun adilun khassahu Allahu fi sab'atin yudhilluhu Allahu yawma la dhilla illa dhillu, asa, lakini nuhaqiq. Kiongozi mwadilifu. Wa pili, watajirun saduqun, na tajiri mkweli. Wa sheikhun afna umrahu fi ta'ati Allahi azza wa jalla, na kizee alomaliza umri wake katika toa ya kumtii Mungu azza wa jalla. Kuna walowathibitisha kwamba kwa hawa yadkhuluna aljannata bighairi hisab, kuna ambao yadkhuluna an-nara bighairi hisab. Imamun jairun, kiongozi mjeuri, kibri, kiburi. Tajirun kadhubun, tajiri muongo, mfanyibiashara muongo. Sheikhun zanin, kizee kimo tu mbarobaro chataka vijana, huzini tu. Alaysa kadhalik? Lakini kivyovyote sanandhuru almawdhu. Tumeona kuwa alwaznu yawmaidhin alhaqqu lirrahman, mwenye kuwa kipimo chake cha vyenye kupimwa kitakuwa nzito ndiye atakayefaulu, na mwenye kuwa vipimo vya amali zake zitakapopimwa kitakuwa ni hafifu ni katika venye kuhasirika. Itakuwa ni muhadhara wetu wa sita wa hatima ya suratu Zalzala. Kesho akipenda Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni siku ya Ustadh Ahmad, nafikiri aliaga hivi sasa uko safari, kwa sababu wanao desturi mwenyewe hufunga hapa na siku nyingine enda kufunga na mamake vijijini, na ni haki, hakuna mama kama mama, maadamu mama mwenyewe ataka mwanao funga huko na siku nyingine uje ufunge nami. Hata mimi kama mamangu alikuweko hai, neema si neema hii? Anaambie hey, somesha darasa zako mpaka 15, siku 15, siku ya 17 uveko zako rasini mwanangu. Basi mimi hata siku hiyo siku ya 16 pia ingekuwa mbali. Yeye ameniambia hivyo. Siku ya 9 mimi hufunga darasa langu hapa. Kesho huondoka usiku, asubuhi niko kwa mame. Tumeelewana sana, kwa sababu hakuna kana mama.
Kwa hivyo ni haki Sheikh Ahmad Lali afanye hivyo. Kesho siku ya Jumatano nitalishikilia darasa na tutashika Suratul Bayyina, lam yakunil ladhina kafaru min ahli alkitab. Tuangalie yalivyo hapo inshallah. Na nafikiri Alhamisi tutakuwa na Sheikh Sharif, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tutakuwa tukiendelea na tafsiri yetu kama kawaida. Atujalie Mwenyezi Mungu minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.
Yaani
Naam.
wao 70 hapa wale ambao wataingia peponi bila hisabu, wale la yastarqun.
Naam.
Kuna watu katika zama zetu hizi Uislamu,
Naam.
kando ya kwamba Mwenyezi Mungu ameleta ugonjwa na tiba, lakini hawatafuti tiba, wanaitakidi ya kwamba Mungu ataleta ugonjwa atauondoa ugonjwa.
Naam. Naam.
Je, hao ni katika hao? Je, na kuna wengine nao hizi pesa hawazitumii, wanatumia vyakula vya mashamba, mihogo na nini na nini, wanapokuwa na vitu. Sasa hao pia wanaweza kuingia katika wale peponi bila hisabu.
La, mimi naweza kusema hawa ambao mwenyewe wanakula vya mashambani, muhogo safi, alaysa kadhalik, njugu safi, zinginezo safi, si mbaya akitukua uamuzi huo, kwa sababu kweli kinachotoka shambani kilivyo si sawa na kilicho shambani kuanza kuingia masokoni na madukani kwenda kufanywa ukarabati. Ndio sasa magonjwa chungu nzima tulionayo. Tumefahamiana vizuri? Nimepiga mfano leo katika muhadhara wa wanawake. Zama zetu wala si zama hizo, ilikuwa kuku na ng'ombe hushikwa na ugonjwa mpaka ng'ombe akahupiga kata katika sakaratul maut, na hutokwa na makamasi kweli kweli, akawahiwa akachinjwa na akatunwa, ikagawa nyama, tuka ile ile nyama tena huwa tamu tamu tamu, ni ajabu. Kuku na kidere ni ugonjwa wa kuku, sukwa sukwa na makamasi, hufa, hutindwa, akachokoswa, akachemshwa, chukamla, hakufa yoyote, hakushikwa na ugonjwa yoyote. Hivi sasa pengine unaweza kupata kipande kile cha kuku au kanchinja mbuzi wa kisasa, ng'ombe wa kisasa. Achi kuna wataalamu walikwenda kusoma mvasafi wao kwanza mpaka waje wanchunguze, wachukue kipande wachofe hapa, walishike ini hivi hivi hivi, achi hapo hapo ushakwambia basi huyo aweza kuliwa, aweza kuingia buchari huko ngutedhanya shere tu. Kipimo gani uliweka ni alis kadhalik. Zamani tukinla ng'ombe mgonjwa hachukufa. Achi sasa huyo huyo kwetu kuliwahi kutokea kipande kizi cha ng'ombe bwana, akaitwa nsafi mmoja ofisa, hapana, hafai kuliwa. Tukenda tukanchosa baharini na kumatozi tuangalie angalie ndo kuliwa na papa badala ya kula sisi. Tumeelewana vizuri sana. Lakini watu walienda na imani zao, ndugu zangu. Ndipo ukaona jamaa wale walikuwa kila vitu vya kutoka shambani. Shekhe, mwanamke alikuwa akizana huku ameshika anatwanga mchele, natwanga mchele na chumbo la mimba, mara utungu huo, akaata akaenda akakaa kwenye kitanda, bukheri wa afya salama salimi, na akapokewa. Basi siku ya pili anajishughulikia yeye mwenyewe, angalieni warembo wetu za kuzaa, siku 40 ashuki kitandani, uvivu kwao. Ndivyo sivyo? Ni kwa sababu hamsa. Kwa hivyo sasa wakiamua wenyewe vyakula vyetu ni hivi, hakuna wasiwasi. Tumeelewana sana au sivyo? Haya, kisha na masala ya ugonjwa kusema kwamba kwa mimi sijitibu. Hapa sisi tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotuambia. Ule ni mtume wetu. Mtume wetu ni tabibu mkubwa, ndiye aliyotuambia tadau ibadallah, fanyeni dawa waja wa Mwenyezi Mungu. Hakika Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameweka dawa. Kwa hivyo sisi kwa kufuata hii amri tusije tukasema hapana, ni mgonjwa na dawa za ugonjwa huu yajulikani, lakini sifanyi tu kwa sababu nataka kuingia peponi bila hisabu. Utaingia motoni bila hisabu. Wallahu alam. Naam. Afwan sheikhana.
Hao 70,000 wataingia peponi bila hisabu.
Naam.
Hao mitume hawamo kama hao mitume wao wataingia pia bila hisabu.
Idha kana haulai 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhab. Na hii ni taarifa ya Mtume aliyosema farrafa an-nabiyyu aula bilmu'minin, nabii ni aula zaidi. Ndipo ukaona manabii kitengo chao mbali cha peponi.
Alaysa kadhalik? Kitengo cha manabii kitengo gani? Janna al-Firdaus al-A'la, ambao sifa yake katika Qur'ani imekuja nini? Tujalie Mwenyezi Mungu minal ladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Ustadh,
Katika hii hadithi tunazungumza mambo ya kwetu vijijini kwa zamani,
kwetu vijijini zamani, sikiza faida ustadh.
katika ile tatayur
Naam.
kwa siku za ukame watu wakapiga vifuvu, baada ya dhalika wakakusanyika wapige roma la mbuyu pale, baada ya muda mvua ikanyesha.
Allahu akbar.
Ala yadkhul hadha fi tatayur?
Mafhum? Shuf, watu kule kwetu Sheikhana anasema na ni kweli, kwa siku za ukame basi hutoka magurupu na vifuvu hivi, wakapiga vifuvu hivi nini mambo nini, mafhum? Kisha wakaenda kusanyika pahala, likawekwa roma la uji, watu wakanwa uji. Baada dhalika na mvua hapo hapo ikafanyaje? Hakadha vile jinsi unavyoitakidi Mungu hukusairi kwa itikadi yako. Alaysa kadhalik? Na niwahi kutoa kisa ambacho ni kisa kwa upande mwingine makruh, lakini angalia, huja ukaitakidi jambo likawa kama unavyoitakidi. Ni mahali ya Mungu kukuangalia. Hapo hapo ndipo utakaotegemea na ikite itikadi yako na imani na thika yako kwa hilo, kwa kuwa limekuelea na hali ya kuwa sivyo. Hakadha. Maana hapa dhifuvu hakuna dua yoyote, au si? Na ikizidi nyimbo, na nyimbo pengine ikawa ni hizo nyimbo za miujiza miujiza, baada dhalika kafanye mfano wake kule kule kwetu sisi tulikuwa tukizungusha ng'ombe. Mimi pia nimeingia katika nkawa kuzungusha hapo, mwana sijasoma mwenyewe, nilikuwa kaenda kutafuta supu, sio na mikate ya mofa na nini. Baada dhalika ikizungusha ramara na sisi tuetiki, kisha tukenda nchi fulani akachinjwa na tukala. Na ukiwaambia wale wazee mbona tufanya hivi, asema ni mwaka mpya, ng'ombe wa mwaka huu, kwa hivyo tuanzungusha tukue magonjwa yote ya mwaka ya muambate yeye kama smako. Lakini angalia ajabu, kisha enda kuntinda tukafanyaje? Tukala. Lakini angalia na itikadi hizo watu wakazishika na wakaona ni kweli hakuna magonjwa mara hii kwa kuwa tulichinja ng'ombe. Alaysa kadhalik? Sasa ndivyo mambo yalivyo. Mitihani ya Mungu ni mikubwa sana Sheikh, na huja akakusairi kwa jambo ambalo halina kusi halina kaskazi. Angalia kule kwetu ustadhi, katika kule kupisa kwetu, mimi nimeshiriki sana yale masala kwenda tumechema, kuchema kwetu ni kukacha msitu kisha kwenda kuuchoma, baada dhalika tukangoja mvua tukapanda. Nimeshiriki sana sana, alhamdulillah rabbil alamin. Na ni kweli wakati mwingine katika kikosi kile ambacho tumeenda kuna mwalimu tumemchukua. Mimi hapo mwana uliza mwalimu mwenyewe na jiko na kochi chake na muhuruma wake hapa na silaha zake amebeba. Angalia huyo amebebwa kwa kadhia gani? Amebebwa isije kukaandika kivingu cha mvua. Kivingu cha mvua kikiandika, basi kazi yake akikate ili moto upate kuwaka. Haya, na moto ili ushike mpaka upepo uvume. Sasa wakati mwingine huwa kishwari shwari, basi kazi yake pale atafanya mambo gani mpaka akate mawingu ama alete upepo moto ushike. Na walikuwa wakiheshimiwa wakirambwa miguu, na shamba likiamiri siku ya kuvuna, kila shamba kila mkulima ana kigumbicho kigunia kimoja, hujaza nyumba ndi mwaka mzima huwa hana tabu. Angalia, na moto ukawaka na kukatoka salama salimin, na mashamba yakaamiri, watu wakakita kwamba hawa ni wenye kutegemea. Ni katika mitihani ya Mungu. Safi ustadh. Naam.
Sababu tangulia kariri jambo la subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi
Naam. Naam, lepesi kwenye ulimi
hili
ni nzito.
tutafaidikaje?
Ha?
Tutafaidikaje ili na sisi tuwe na
Ama kufaidika, Rutubika ulimi wako kwa subhanallah walhamdulillah wala ilaha subhanallah wa bihamdi. Ni hivyo tu. Ni hivi sasa watoka waruka barabarani, mwenyewe mlimi wako umerutubika kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Na wako watu sambulishe. Kuna watu ukipambana nao barabarani, si Ramadhani si Malatana, utaona ulimi wake ufanyeje? Wacheza cheza tu, mwenyewe uko katika kumsabihi Mwenyezi Mungu. Pengine ameona kwamba kwa hii ndio natija atakayoipata, na adamu natija itakuwa ndio uzito wa mizani yetu, basi mtu ni kushika, ni jepesi kukitaja subhanallah wa bihamdi, lakini ni wepesi kwenye ulimi, kwenye mizani ni nzito sana. Naam.
Swali.
Naam.
Hawa 70,000 hawa ambao idadi ambayo ni bila hesabu. Hiyo idadi sijui ni kumbe maswahaba, maanake wale itikadi yao ilikuwa safi. Sisi zama zetu watu wa ruqya imejaa, hata yule ambaye hawezani ruqya pia ndio kusugua, ndio kusugua tu na nini.
Imetafsiriwa sana wanavyoni na hii hadithi, ukiangalia sherehe zake wamesema ya kusema, lakini khassahu Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahusisha watu, mafhum, akawataja kwa namba hiyo tena, min hadhihi al-umma, alaysa kadhalik? Kwa hivyo inao makala mengi mazuri, si makala mengi ya itirab, makala mengi mazuri. Kwa nini wakahusishwa hawa 70,000 bighairi hisab? Kwa sababu pia hata ile kutochanja na kutofanya ruqya na wakawa na kuwa tutawakkul, kiwango ya matatu haya anajua yeye ni Mungu, mpaka akaweka kwenye namba ya 70,000. Pengine matrilion ya walimwengu walioumbwa na Mungu hawakufika kwenye daraja hiyo, anaijua yeye Mungu. Kwa hivyo Mungu kawajua kiwango cha matatu haya kwao, akawa ni wenye kustahiki kwa hesabu hiyo. Tungawaona kuna wengi na misimamo yao ya dini, lakini kipimo na mustawayat sisi hatujui, anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Sheikh, kwamba usema kipimo cha amali na kipimo cha mwili kuna uhusiano gani?
Naam. Naam.
Huu mwili una faida gani kipimo?
Ha?
Usema kupima mwili pia.
Naam, yani kipimo chako cha mwili, uhusiano wako ni kwa kuwa amali ya kuswali, hungeswali ikiwa si mwili wako. Hungeswali ikiwa si mwili wako. Alaysa kadhalik? Kwa hivyo mwili wako ni mchango mkubwa katika hiyo amali. Hivyo viguu vya Abdullah ibn Mas'ud ambao vilikuwa mbembamba, watu wakincheka wakiwahurushwa na upepo, lakini vilitembea kwenye mambo mengi mazito ya mizani kubwa ya dini hii. Kipimo hiko. Kwa hivyo huo ndio uhusiano ulioko. Naam. Swala
Majini.
majini. Naam baba.
Sasa kuna baadhi ya watu wako wengi mitaani maeneo nao madukani ya
Ndio. Naam. Liko Mtume asema shetani hutembea kwa mwanadamu kwenye mishipa ya damu. Sasa mwanadamu ikiwa ana kitu katika Qur'ani, angalia umehifadhi Ayatul Kursi, ile hifadhi yako pia iko moyoni mwako, na kitu kuweko kwenye moyo iko katika majra damu vile vile. Sasa hawezi kupata barabara ikiwa tayari kuna kinga ziko ndani ya hizo barabara. Mtume asema, na hadithi ni sahihi, hakika yule ambaye kwenye moyo wake hana chochote katika Qur'ani nkana jumba gofu, na jumba gofu makao ya nani? Safi. Sasa uwezekana ikawa ni si mtu wa Qur'ani, si mtu wa adhkari, si mtu wa ibada, si mtu wa tahara, ndio ikawa saa zote ni mtu wa kupandisha tu wakati wote. Kwa hivyo hilo liko na hawanao uvamizi huo wa kuvamia watu, lakini mwenye kuvamiwa pia shetani humwangalia nani, sio yote, kwa sababu watu wana viwango tofauti tofauti vya kinga. Sawa? Basi tusimame hapa inshallah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rab. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.